Baba Levo na mwanamke wake Salma wamevurugana kiasi cha kwamba sasa hivi kila mtu kaamua kumwaga mboga na mwingine amemwaga ugali. Uliona Salma ni siku chache zilizopita nilikuwekea story hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo aliviandika akilalamika kwamba kuna mwanamke ambaye anamuingilia kwenye mahusiano yake na Baba Levo. Kumbe mwanamke huyu ni mchekeshaji Asma ambaye yupo kwenye Cheka Tu. Sasa Jumanne ya wiki hii Baba Levo kupitia kipindi cha Jana na Leo cha Wasafi FM ameongea kwamba Salma ni kama kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akimfanyia, na hata kipindi kile wamegombana masuala ya kupelekana mahakamani na nini, ndo hicho kipindi ambacho kilimfanya Baba Levo aweze kuanzisha mahusiano na Asma. So hata baada ya Salma kurejea, Baba Levo alimwambia kabisa kuwa hawezi kuvunja mahusiano ama kumacha tu Asma kwa sababu bado hana imani na yeye. Alimkimbia kipindi kile akamfanyia matimbwili na nini, halafu Asma mchekeshaji hajawahi kumfanyia lolote lile, na amelea familia kwa maana ya watoto kipindi chote ambacho Salma alikuwa yuko zake South Africa, hayuko tena na Baba Levo. Sasa imekuwa ni story nyingi sana, na kitu ambacho kimeleta maneno mengi ni zawadi ambazo Baba Levo anasema alinunua China kipindi kile amekwenda na Mwijaku, na kuna baadhi ya zawadi ambazo alimpelekea Asma, au sio, kama mwanamke wake. Unachopaswa kujua ni kwamba Baba Levo alikuwa na mahusiano na wanawake wote wawili na walikuwa wanajua, lakini ndio hivyo, Salma ni kama hakupenda kuona kwamba Baba Levo akapeleka baadhi ya zawadi kwa Asma. So ndio hiyo ikazua timbwili na vitu vingine. Baba Levo baada ya haya ambayo alizungumza kwenye kipindi cha Jana na Leo, akaingia jioni kwa maana ya usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano kwenye akaunti yake ya Instagram akaingia live, na kuna vitu hivi ambavyo alivizungumza.
Kita kwenye ukweli na uhalisia zaidi kuliko kwenye kujikita kwenye vitu ambavyo kushindiliana maneno for nothing. For nothing. Nimetumia nguvu zangu 100%. Focus yangu kubwa iko kwenye familia yangu, watoto, mke na kila kitu changu. Sijawahi kufocus nje ya hilo kwenye maisha yangu. Nikiwa na njaa nakaa na njaa na watoto wangu, nikiwa na shibe na furahia na familia yangu. Hakuna kitu kibaya duniani, hasa katika maisha yetu ya sisi vijana, kama mtu kutoa vitu vya ndani na kuvipeleka kwenye mtandao kwa lengo la yeye aonekane mwema, mtu mwingine aonekane mbaya. Na huyo anataka aonekane mbaya ni nani? Mume wake, mume ambaye ndio anahangaika ili familia iweze kukaa katika mazingira mazuri. Kiuhalisia imenikata moto sana, na nilisema ukinitukana mtandaoni mimi sitoenda kukutukana mtandaoni, nitaenda kuelezea ukweli mtandaoni, ili sasa vita ya mtandaoni iishie huko huko mtandaoni. Hakuna sababu yoyote ya mtu nakaa mchana mnakaa mnaongea vizuri, kumbe unatoka unampa tu mgongo, anaposti vitu vya kuonekana kukuonyesha kama unamuonea, unafanya nini. Na mimi nataka niwaambie ukweli wanaume. Wanaume tumekuwa tunakandamizwa sana na mfumo jike. Na ili watu inabidi wajue tunakandamizwa sana na mfumo jike, mfumo ambao umejikita kwenye huruma. Kwa mtu anataka ni aonewe huruma, aonyeshe kwamba anaonewa na nini, kumbe yeye ndio mshenzi, yeye ndio anafanya vitu vya hovyo. Sasa ukitaka kumwattack, watakuja watu kukuattack wewe kwa kuonesha kwamba unamuonea mwanamke, unafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo imetuzinga kabisa, imetuzingira. Lakini kiuhalisia nimeplay the best kabisa kwenye familia yangu kuhakikisha kila kitu changu kinakuwa kiko sawa sawa. Na mke wangu nilijitahidi kwa nguvu zangu zote kumdhibiti asiingie kwenye mambo ya mitandaoni, lakini imekuwa ni ugomvi kutwa kucha. Hamu yake ni kwenda mjini atrendi na yeye afanyaje. Sasa ukitaka kutrendi it's okay. Trendi kwa vitu ambavyo ni vizuri. Ukitrendi kwa kumtukana mume wako au kwa kumshindilia mume wako aonekane ni mtu mbaya, aonekane mume wako hafai, huyo mume wako vita ya mitandaoni ndio shughuli yake. Tutaelezea ukweli. Mimi sitoacha kuelezea ukweli. Tuelezea na ukweli. Umeelewa bana? Na tukielezea ukweli, ukweli huwaga unajitenga na uongo. Na itakuja kuonekana Baba Levo mke wake. Sasa nachoamini ni kwamba watu watajua ukweli. Na kama ukiendelea na mimi nitaendelea, na mimi na vingi na wewe unavyo vingi, utaongea na mimi nitaongea.
Tutajibizana, tuonekane tu wehu wote hapa mtandaoni basi. Lakini kiuhalisia kitendo cha kutoa vitu ambavyo tulikuwa tunajadiliana ndani, tunaona namna kumaliza ndani, ukavipeleka mtandaoni, tafsiri yake ni kwamba ulichokuwa unakitaka ni ulikuwa unataka vita ya mtandaoni. Sasa vita ya mtandaoni ikija, watu wengine wanakimbilia, mwanamke sijui nani na nini. Hamna mtu ambaye amemfunga mtu kamba, hamna mtu ambaye anamlazimisha mtu kufanya jambo fulani. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana system yake. Tunakuwa kama vile kichwa kinakuwa kibovu bana. Mmekaa mnajadiliana, mnaongea vitu, unataka kuaminisha watu uongo, ionekane Baba Levo ni mtu mbaya na nini. Na ubaya gani mimi? Na play part yoyote ambayo mwanaume anatakiwa kuplay kwenye familia yangu. Na saidia kila kitu ambacho unatakiwa kusaidia as a man, kama mwanaume kwenye familia. I don't like it. Sijafurahishwa kwa kweli. Na ukikaa kimya watu wana uongo unataradadi.
So baada ya hii issue kuwa kubwa sana social media, kila mtu amekuja na ya kwake. Watu wengi wamekuwa wakiandika huko. Nimeona Faiza amekwenda kwenye peji yake ya Instagram, kuna vitu aliandika. Mange Kimambi naye pia aliandika kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na hii issue. So nitaanza kusoma post ya Faiza Ally. Yeye aliandika, kama ungeamua kumsikiliza Baba Levo vizuri kwa kutaka kuelewa ungemuelewa. Kama ukimsikiliza kutaka kumjudge hutomuelewa kabisa. Binafsi nimemuelewa. Mimi nimependa anavyosimama kwenye ukweli, japo inaonekana anampenda Mama Ruby, lakini amesimama kiume kweli. Yani huyu ndio mwanaume hasa. Yani huyu anafaa kuoa hata wake wanne na akasimama vizuri kabisa. Wanawake tuna tabia ya kuyumbishana, kuyumbisha wanaume, huku anaonekana hayumbishwi. Sijui historia ya nyuma, lakini kutokana na maelezo aliyoyatoa yako sawa kabisa, labda kama sio kweli. Wewe mke umeondoka nyumbani mwaka mzima, umeacha watoto nyumbani wa kike, lazima unapoondoka gap lako lizibwe. Angewezaje kulea watoto tena wa kike bila mke nyumbani? Asma hana kosa, kacheza nafasi yake vizuri kama mke, kalea watoto, katulia. Baada ya mwaka unataka kurudi, mwenzio katolewa kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni mke na ni mama, na wewe ndio umechaguliwa. Mpaka hapo si sawa. Kisheria Asma tayari ni mke, lakini umethaminiwa wewe ukarudishwa, mwenzio katolewa. Je, ulitaka Baba Levo amdamp kama kisichofaa wakati amemlelea wanaye mwaka mzima? Yani mimi ningekuwa wewe kwa kweli, kwanza ningemshukuru mume wangu kwa kunirudisha nyumbani kama mke, maana hapo tayari umeshamzidi Asma. Ningetulia tu nicheze nafasi yangu kama mke, huku nikiendelea kumwomba Mungu mume wangu awe wangu. Tena ningemwombea na huyu Asma apate wake, aniache na wangu. Hongera Baba Levo kwa kuto kumwacha Asma kama kitu kisichofaa na kumhifadhi na kumlinda kama mwanamke anayestahili heshima pia. Ndoa itabaki kuwa ndoa, lakini kila mwanamke hata asiyoolewa anastahili kuheshimiwa pia. Pia hongera hata ulipoachana na Mama Ruby, bado ulisimamia familia kama ipasavyo haswa. Mimi ni baada ya kusikiliza interview yako nimeona katika wanaume wa maana na wenye misimamo, wewe ni wa maana sana. Yani kwa sababu wewe ni Mkristo, lakini kama ungekuwa Muislamu ningeshauri wewe wote wawili, maana unawamudu. Wako wanaume wengi wapuuzi, ati kwa sababu tu ameoa mke wake, hata afanye madudu vipi, anajifanya kipofu hata kama anaona anakosea, bado yupo upande wake. Hiyo sio sababu wala sio adabu, ni ujinga. Temporary post, Mwijaku tulia, Baba Levo yuko sawa. Yako ya kujifunza mengi kwa wanaume na wanawake kupitia Baba Levo. So Mange Kimambi naye kwenye peji yake ya Instagram ameandika kwamba wanawake na waita mara tatu 2024 tutafute pesa zetu, tuhakikishe tuna kipato ndo tuingie kwenye mahusiano na hawa watu. Mwanamke ukiwa na kipato chako huwezi kunyanyaswa na kudhalilishwa hivi na mwanaume. Haya yote aliyoyapitia Mama Ruby ni sababu hana kitu. Dada Deki, eti mwanaume anahamia kwa mchepuko wake then anamweka dada yake humo ndani ili akumonita. Dada Deki, this next level, unyanyasaji wa kijinsia. Mimi kwenye app yangu nafundisha wanawake vitu viwili vya msingi. Moja, tafuta pesa yako. Mbili, date ama olewa na mwanaume aliyekuzidi pesa. Ukikosa sana basi Naye awe na kipato kama chako. Kulea mwanaume kwenye app yangu ni mwiko tena, nikiwajua wasomaji wanaolea Marioo nitawablock kabisa. Sitaki wanawake mbumbumbu kwenye app yangu. Salma dada, hembu acha kujibweteka kama kilema, jishughulishe na chochote. Kuzaa sio ajira, kila mwaka unazaa utasema sungura, na kila unapozidi kuzaa na huyo jamaa ndo jinsi unavyozidi kujizibia kupata mtu mwingine, na jinsi inavyozidi kuwa ngumu wewe kuweza kujimudu kimaisha bila huyo jamaa. Na msiseme naongea eti sababu leo nina app yangu, hapana. Wanaonijua toka enzi hizo wanajua sijawahi kujibweteka nikategemea mwanaume 100%. Hata kipindi nimeolewa na baba yao kina Kenzo, nilikuwa nahangaika na biashara zangu. Hakuna biashara sijawahi kufanya. Tena mimi nina tabia, nikipata mwanaume wa kunitekea hapo ndo huwa akili zinachakarika, nataka anianzishie biashara, maana hawa viumbe na wajua anytime wanayeyuka. By the way, huyo Asma nilishampostigi kwa app, nitamposti tena. Ndio hivyo. So huu ni mtazamo wa kwake Mange Kimambi. Umemsikia Faiza pia, yeye anamsupport Baba Levo. Mange yuko upande wa Asma, I mean upande wa Salma ambaye ndo mwanamke wa Baba Levo. Niambie kwenye sehemu ya comments kwako imekaje, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.